Tuko na kocha msaidizi wa Simba Sports Club Selemani Matola ambaye moja kwa moja atakwenda kutueleza maandalizi ya mchezo huu namba 208 wa ligi kuu ya Vodacom kati ya timu yake ya Simba Sports Club na Young Africans Sports Club ambao wanaendelea kukumbusha tena utachezwa kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 11 jioni. Coach Matola, sasa timu yako inaongoza ligi lakini unakwenda kupambana na timu ambayo inashika nafasi ya pili. Maandalizi kuelekea mchezo huu yakoje? Lakini pia ni vema ukianza kwa kutueleza kama kuna wachezaji wote utawakosa katika mchezo huo wa kesho.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kuweza kufika katika siku ya leo salama. Kikubwa kabisa maandalizi yetu sisi yanakwenda vizuri, yanaenda vizuri na hatuna mchezaji yote ambaye tunaweza tukamkosa katika mchezo wa kesho. Wachezaji wote wako kambini na wamekuwa wakiendelea vizuri kabisa na maandalizi ya mechi ya kesho. Hatuna majeruhi, hatuna mchezaji yote mwenye adhabu ambaye tutamkosa katika game ya kesho, kitu ambacho kiukweli sisi kama benchi kinatupa faraja kwa kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Naweza kusema kwamba sio mechi rahisi. Mechi ni ngumu kwa sababu ni game ya dabi, na siku zote naweza kusema kwamba hakuna dabi rahisi. Dabi ni dabi. Lakini sisi kama Simba tunaichukulia mechi kwa umuhimu mkubwa sana, kwa sababu sisi nia yetu katika msimu hii ni kuweza kutetea mataji yetu yote mawili ambayo ni FA pamoja na ligi, na huwezi kutetea taji kama hutoshinda katika kila game ambayo unaicheza. Kwa hiyo tumejipanga pamoja kwamba mechi itakuwa ni ngumu na ni mechi ya dabi, tuhakikishe lazima tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Maswali kwa kocha Selemani Matola.
Na coach, umetueleza mengi, shukrani. Tuelekee kwenye upande wa dakika 90. Mengi yanasemwa huko mtaani, lakini mwisho wa siku ninyi ndio mtakaohitimisha hizo dakika 90. Maandalizi kwa ujumla kwenye kambi, kwa kuwaeleza mashabiki wako wanaokuja uwanjani, kwa sababu kama ambavyo umesema ni mechi yenye pressure. Zungumza na mashabiki wako, waeleze kwa kuwatoa kinagaubaga the way mlivyojiandaa na wao neno lao ambao unawasa kama mashabiki wako wa Simba.
Kwanza kikubwa mimi naweza kusema kwamba tuna takriban wachezaji wote washakuwa uzoefu mkubwa sana katika dabi kama hizi, na msimu huu tumecheza mechi zenye pressure sana. Nafikiri kama hii ambayo tunaenda kucheza kesho, kwa sababu ukiangalia tumecheza klabu bingwa ambazo game zake zinataka kufanana na hii ya kesho. Kwa hiyo tumekuwa na uzoefu mkubwa sana. Wachezaji wamejiandaa vizuri, hawana pressure na mechi ya kesho japokuwa ni dabi. Tunahakikisha kabisa tunaambia mashabiki wetu waje kutusapoti, hatutawaangusha kwenye mchezo wa kesho.
Swali la pili kwa kocha Matola.
Sele, kocha Sele, unafikiri ushindi wa mechi ya kesho inaweza kuamua safari yenu ya ubingwa msimu huu?
Bado tuna nafasi kubwa ya kutetea ubingwa wetu. Ukiangalia tunaongoza kwa pointi 4 na michezo miwili mkononi. Lakini nafikiri ili tuweze kutanua wigo kabisa, inatupasa kuweza kushinda game ya kesho ili kuweza kutupa nafasi kubwa sana kutetea ubingwa, kitu ambacho sisi tunakihitaji, tuweze kutangaza ubingwa mapema ili kuweza kufocus kwenye michuano mingine.
Swali la tatu kwa kocha Selemani Matola. Swali la tatu. Yes.
Mwalimu, kwenye kikosi chako mara kwa mara wachezaji wamekuwa ni wale wale, hakuna rotation ya kutosha, labda isipokuwa kwenye safu ya ushambuliaji ambayo mnamtumia mshambuliaji mmoja. Kwenye mazoezi ya mwisho kuna determination ya wachezaji, mara nyingi wanasema wanaonyesha kuelekea kwenye dabi. Kuna wachezaji wanashawishi, huenda mkawa na selection ya kutosha, kukawa na surprise kwa wapinzani.
Nafikiri ukisema kwamba hatuna rotation unakosea. Tumekuwa na rotation. Ukiangalia tumecheza kama mechi 5 katika wiki mbili. Ukiangalia game tuliocheza Mwadui, kuna wachezaji ambao uliona wakicheza na wengine hawakucheza. Kama game ya Mwadui ulimwona mchezaji kama Chikwende kacheza, lakini mechi ya Kagera hakucheza. Mchezaji kama Luis hakucheza Mwadui, lakini mechi ya Kagera kacheza. Ukiangalia mchezaji kama Mzamiru ameweza kucheza Kagera, mechi tuliokuja kucheza na Kagera hapa hakucheza. Kwa hiyo tumekuwa na rotation. Mkude umemwona kaingia akatoka, kwa hiyo anaingia Morrison, anaingia anatoka. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya rotation. Kitu kikubwa ni kwamba huwezi kufanya rotation ya timu nzima kwamba leo unacheza kikosi hichi, kesho utacheza kikosi kingine, hapana. Na siku zote timu ambayo inacheza vizuri na inashinda huwezi kuibadilisha kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri Timu inayoshinda lazima na namba kubwa sana wachezaji wanaoshinda kuweza kuanza katika mechi inayokuja.
Swali la nne kwa kocha Selemani Matola.
Na kocha, nataka kujua labda kwamba dabi ni nyingi sana ambazo umecheza, hasa wewe kama kocha umekuwa kwenye dabi nyingi sana umehusika. Ni kitu kipi labda mashabiki kwa kipindi hiki hapa sasa dabi hii ya kesho ambayo unaenda kucheza wategemee na utaona cha tofauti kabisa Simba ile ambayo umeizoea nyuma ya miaka yote na Simba ya mwaka huu na dabi hii ya mwisho wa mwaka huu ya msimu, yani inamaanisha kitu kipi ambacho kitakuwa kwa mashabiki yani ni special zaidi na kitawafanya kwamba wao yani waione Simba tofauti na Simba ile ambayo umeizoea?
Ni kweli dabi waga ni dabi na dabi zote zinakuwa zina pressure sana. Kitu kikubwa ambacho tunajitahidi tukifanye, kwanza unajua tumekuwa na timu nzuri. Kwa hiyo kikubwa sisi tunataka kwenda tukawape watu burudani. Lazima tucheze mpira wetu Simba ambao tumezoea kucheza. Hatutaki kwenda kucheza mpira ambao kwamba tukacheze mpira kama wa kubutua butua kwamba hii ni dabi lazima, hapana. Sisi tunataka tukacheze mpira burudani, tuposesi mpira, tumiliki mpira kwa kiwango kikubwa, na siku zote timu inayomiliki mpira ina nafasi kubwa kupata matokeo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tumekiandaa kwenda kufanya kesho katika game ya kesho.
Swali la mwisho sasa. Swali la mwisho. Kuna mtu kule ameuliza? Ah, sawa, tuendelee.
Mwalimu, michezo mitatu iliyopita ya Simba na Yanga mmekuwa mkionekana mkicheza taratibu mwanzoni mnapoanza, lakini baadaye mmekuwa mkiamka. Mfano mechi ya sare ya goli 2-2 mlipata magoli mawili, lakini baadaye kaja yakarejeshwa na Yanga. Lakini pia mechi ya 1-0 mlianza taratibu mkafungwa na bado mkurejea mchezoni. Mechi ya 1-1 ilibidi muhitaji kusawazisha katika dakika ya 85. Labda unafikiri kesho mnakwenda kucheza mechi kubwa sana nyingine, kwa aina ya mchezo huo mnaocheza dhidi ya Yanga ya kwanza taratibu, unafikiri labda mna mikakati gani ya mechi ya kesho ili kuanza katika high tempo, ili kuhakikisha kwamba mnautawala vizuri kiufundi mchezo licha ya kucheza zile pasi zenu fupi fupi?
Kikubwa kwanza mechi zile zilishapita, kwa sababu naambiwa game zilizopita kila game inakuja na approach yake mpya kabisa. Na ukiangalia game iliyopita mwalimu tuliokuwa naye, mwalimu mkuu alikuwa ni mwingine, kaja mwalimu ambaye ana approach nyingine kabisa tofauti na mwalimu ambayo aliyotoka. Lakini kizuri ni kwamba tumeweza kuangalia game zile, tumekosea wapi, tumepatia wapi na turekebisha makosa. Nafikiri hatuwezi kurudia makosa ambayo tuliyafanya katika game zile zilizopita. Tutakuja tofauti kabisa na game ambazo tulizocheza mbili zilizopita uje.